Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Leo ndo ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa klabu kubwa mbili nchini Tanzania. Nazungumzia Simba pamoja na Young Africans, kwa sababu leo CAF ndo anapanga ile draw ya klabu bingwa Afrika pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kwa Tanzania tunawakilishwa na vilabu viwili, Simba Sport Club kwa upande wa klabu bingwa, lakini Young Africans kwa upande wa kombe la shirikisho. Sasa draw hiyo leo inatarajiwa kuchezeshwa pale jijini Cairo, na ambapo timu zote mbili tayari zimeshatuma wawakilishi tayari. Kwa Young Africans wao wamethibitisha kuwa tayari mtendaji mkuu wao ameshaenda pale Patrick Mtine, na atasimama kwenye swala zima la kuhakikisha kwamba Young Africans wanapangwa na nani, na kisha atatoa taarifa kamili. Lakini pia draw hiyo itakuwa live kwenye vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini na nje ya nchi ya Tanzania. Sasa kwa upande wa Simba Sport Club kwenye klabu bingwa, wao wanaweza kupangwa na timu tofauti tofauti kwa sababu poti zinasomeka kama hivi. Kwa upande wa poti namba 1 yuko El Ahly ya Cairo, Wydad Casablanca, Esperance pamoja na Raja Casablanca. Wydad na Raja Casablanca hizi zinatokea pale Morocco, lakini Esperance inatokea pale Tunisia na El Ahly inatokea pale Misri. Lakini kwa poti namba 2 kuna Mamelodi Sundowns, Zamalek, Horoya pamoja na Petro Atletico. Petro Atletico inatokea pale Angola, lakini Horoya ni hapa Afrika ya Kati. Zamalek tunavyofahamu kabisa ni kule kule Misri, lakini Mamelodi Sundowns ni hapa hapa Afrika ya Kusini. Poti namba 3 ndo hapo wawakilishi wa Tanzania Simba Sport Club kwenye klabu bingwa, ambapo ni Simba Sport Club, Belouizdad, Jais Kabylie na El Hilal. Au El Hilal ndio waliowatoa Young Africans. Hivyo kwa lugha rahisi kwamba ni Simba hawezi kucheza na El Hilal kwa sababu wako poti moja, kwa sababu nafahamu kuwa mmoja wa wanachama wa Young Africans Azim Dewji alikuwa anasema kwamba ikiwezekana basi CAF wape Simba El Hilal, lakini kwa jinsi poti ilivyo Simba hawezi kukutana na El Hilal kwenye hatua ya makundi, labda kwenye hatua zinazofuatia, lakini hatua hii ya makundi hawezi kucheza na El Hilal kwa sababu wako poti moja, yani poti namba 3. Poti namba 4 ipo Coton Sports, El Merreikh, Vipers pamoja na Vita Club. Hizo ndo poti za klabu bingwa Afrika. Lakini kwa upande wa kombe la shirikisho ambapo tunawakilishwa na Young Africans, poti namba 1 iko TP Mazembe kutoka DRC Congo, Pyramids, ASEC Mimosas, US Alger. Na poti namba 2 kuna DC Motema Pembe, Young Africans, SF Rabat pamoja na Sui Monastir, yani US Monastir. Hii hapa inatokea Tunisia. Poti namba 3 kuna River United, Saint Lupopo, El Khadar, AC Bamako. Na poti namba 4 kuna Marumo Gallants, Asco Kara, Future FC na Diabo Noir. Hizo ndo poti za kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Tanzania tuna timu mbili pale zinapeperusha bendera, moja kwenye kombe la shirikisho, nyingine kwenye klabu bingwa Afrika. Na macho na masikio ya Tanzania ni kutaka kujua, je, miamba hii ya soka itapangiwa na timu gani, na ikiwa itafanya vizuri basi inaweza kuendelea kuhakikisha kwamba Tanzania msimu unaokuja tena inapeleka timu 4 kwenye michuano ya Afrika, ambapo timu mbili zitakuwa ni klabu bingwa na timu mbili zitakuwa ni kombe la shirikisho barani Afrika. Cha muhimu ni kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Choice Sport TV. Mimi ni Red Game, The Last Defender, Scope Boy, that's my name. Lakini tutakupa update za kila saa, kila dakika kuhusiana na draw hii. Wewe usisahau kusubscribe na kuturn on post notification. Till next time, bye bye.